Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janeth Magomi, amesema wanaendelea kumsaka dereva wa gari aina ya Land Cruiser iliyokuwa ikisafirisha dawa hizo.
Jeshi la Polisi limefanikiwa kukamata viroba 25 vya madawa ya kulevya aina ya mirungi, TV moja, mizani moja, redio moja, pikipiki 16, pombe ya moshi lita 20, pakti 86 za dawa za binadamu zilizokwisha muda wa matumizi. Kuhusiana na mirungi ni kwamba maeneo ya Bugweto ilitokea ajali ambapo gari nililolitaja namba lilipata ajali ya kugonga ng'ombe na liliua ng'ombe 18. Baada ya ajali ile kutokea, dereva alikimbia, lakini askari polisi walipofika eneo lile, huwa tunajiridhisha kwa kufanya upekuzi. Katika kulifanyia upekuzi gari lile, ndipo vikakutwa hivyo viroba unavyoviona, na mtumiwa yule amekimbia, lakini gari tunalo, lipo kituo cha polisi na tunaendelea kumtafuta. Kuhusiana na hizi dawa ni kwamba tumekamatwa katika duka la madawa isivyo halali na muhusika yuko mbaroni. Thamani bado hatujajua, tutazipeleka kwa wataalamu.
Sambamba na hilo, Kamanda Magomi ametoa onyo kali kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto bila kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga, kikosi cha usalama barabarani limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 6320 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni 4847 na makosa ya bajaji na pikipiki ni 1473. Tatu. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipa faini za papo kwa papo.